Wala yajuzu bai'u shay'in min al-udhiyati, na wala haifai kuuza chochote kutokamana na yule mnyama ambaye unayemchinja kwa ajili ya hii siku ya kuchinja. Kuna baadhi ya watu ambao hupokea nyama hizi, wanapopewa zile nyama wanaamua kwenda kuziuza kwa watu. Haya ni makosa, ikhwatal iman, haifai kuuza nyama ya udhiya. Unatakiwa nyama ile, ndugu yangu katika iman, kama umetosheka, msaidie jirani yako, msaidie ndugu yako, msaidie jamaa yako, lakini sio kwenda kuuza mnyama kama yule au kwenda kuuza nyama kama ile, ni makosa. Lakini hapa hapa pia kuna watu ambao wanajifanya ni maimamu, watu ambao wanajifanya ni viongozi, wanakwenda kwenye makampuni mbalimbali, wanakwenda kwa matajiri mbalimbali, wanakwenda kulilia wanyama wa udhiya ili wawachinjie Waislamu wawape nyama kama zile. Lakini maal asafi shadid, wamekwenda na lengo zuri, wamekwenda na nia nzuri. Wanapopewa fedha za kununua nyama au wanapopewa fedha za kununua wanyama, wanakwenda kununua wanyama wale, kisha wanyama wale wale ambao wachinjiwe Waislamu wapewe bure, wao wanakuja wanyama wale wanawanunua, kisha wanawauza kwa Waislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, la yajuzu bai'u shay'in min al-udhiyya, haifai kuuza chochote kutokamana na kile kichinjo ambacho unachochinja. Laisa bilahmiha, sio nyama yake, wala shahmiha, wala mafuta yake, wala jildiha, wala ngozi yake. Liannahu malun ukhrija lillah, kwa sababu hiyo ni mali ambayo imetolewa kwa ajili ya nani? Allah jalla fi ula. Wala yu'ta aljazaru ujratahu minha, na wala hufai kumpa yule mwenye kuchinja sehemu ya kile kichinjo kama malipo kwake. Yani mathalani mtu amekuja akakwambia, shekhe, mimi naweza kuchinja wanyama 50. Ukamwambia sawa, nakupa ruhusa, nenda kachinje, lakini mimi sina fedha ya kukulipa. Utachukua mbuzi mmoja kama sehemu ya malipo katika kufanya kazi yako. Hii ni makosa, haifai ndugu zangu katika imani. Liannaha fi maana albai, hiyo inaingia katika maana ya biashara, haifai kufanya jambo kama hilo. Qala Ali radhiyallahu anhu, amesema Ali radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniamrisha Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, an akuma ala budnihi, nisimamie wale ngamia wake wakati wanachinjwa, wa an atasaddaka birahmiha, na nichukue vile vile nyama za vichinjwa niweze kutoa sadaka, wa juludiha, na ngozi za wanyama wale nitoe sadaka, wa ajillatiha, na vile vifaa ambavyo vinapatikana kwa yule mnyama ambaye ni ngamia pia anatakiwa nivitoe sadaka. Katika yule ngamia, wakati mwingine juu ya mgongo wake kuna ile nyumba ambayo inaitwa haudaj. Nyumba ile inawekwa kwa sababu ya mwanamke anapopanda yule ngamia ili asionekane na watu. Ile nyumba pia unatakiwa uitoe sadaka, wala haifai kuimiliki wala kuiuza wala kuichukua. Wa alla utiya aljazara minha, mahalu shahidi ni hapa. Ali anasema na wala nisijaribu kutoa sehemu ya kichinjo kama malipo ya yule ambaye aliyemchinja yule mnyama. Qala, kisha akasema Ali, nahnu nu'tihi min indina, sisi tunawalipa wale wenye kuchinja kutokamana na fedha ambayo inatoka kwenye mifuko yetu. Kwa hiyo usimuite mchinjaji wewe kiongozi, yani imamu, ukamwambia ya kwamba mimi sina uwezo wa kukulipa, lakini katika hii sehemu ya nyama au katika hawa wanyama 10 chukua mmoja kama sehemu ya malipo yako. Haya ni makosa. Kama unahitaji kumlipa, toa fedha yako mfukoni ili uweze kumlipa. Haya ndiyo mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Muslim, maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 1317. Sheikh Albani ameyasahihisha fi sahihi Abi Daud, utayapata kwa nambari 1769.